Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Maafisa 230 wa polisi wa Kenya waliohudumu nchini Haiti kwa miezi 18 na kukamilisha zamu yao walirejea nchini Jumanne usiku. Maafisa hao walishiriki katika kikosi cha kukabili magenge nchini Haiti katika operesheni ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti zilitegemea kuwazima magenge ya wahalifu katika taifa hilo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba serikali ya Kenya imewapongeza maafisa hawa ikisema kuwa walipeperusha bendera ya Kenya kwa ushujaa na nidhamu na kuimarisha taswira ya taifa la Kenya.
Ni operesheni iliyopingwa vikali nyumbani, ila ugenini ilionekana kuipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa na kuimarisha taswira ya nchi.
That when the history of Haiti is written, you will not miss a chapter that will say you contributed positively to the peace in Haiti.
Maafisa hawa wakitua nchini kama mashujaa waliopeperusha bendera la Kenya nchini Haiti. Wakiwa na wingi wa furaha, maafisa hawa walieleza hisia zao kuhusu kurejea nchini baada ya kukabiliana na magenge ya Haiti kwa miezi 18.
Mimi ni shukrani tu natoa kwa Wakenya kwa maana waliweka imani kwetu. Tumerudi tukiwa salama na tumerudi tukiwa na nguvu na ujuzi. Vile vile ninge disapprove wale watu walikuwa wanasema kwamba tulilazimishwa kwenda pale. Hakuna mwenye alilazimisha kwenda Haiti.
Huku wakuu wa idara hiyo wakiwapongeza na kuwataja kama mashujaa walioimarisha taswira ya Kenya kimataifa.
Welcome home a team that has carried the Kenyan flag with honor far beyond our borders. For 18 months, the team has been away working on the foreign mission. They served in Haiti with courage and resilience.
How they worked, how they delivered their mission professionally with a lot of sacrifice and resilience is something that we can pride on and we can adopt as the National Police Service.
Maafisa hawa sasa wakipongezwa na kutajwa kama mashujaa waliozima magenge ya Haiti na walioipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa.
It is only through this multinational security support mission that we have tested and proven that we are the best trained police officers on earth, not just in this country, on earth, having conquered areas that many people tried before and they never succeeded. And therefore, as I speak here, those who have been berating us for praising police officers, I am here standing here to tell them, here is the evidence, here are the men who have proven that what we say about our police officers is the truth and nothing but the truth.
Mnamo Jumatatu, Kenya ilituma kikosi kipya cha maafisa wa polisi 230 nchini Haiti ili kuchukua nafasi ya vikosi vilivyomaliza misheni yao nchini humo na kurejea nchini Kenya mnamo Jumanne usiku. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.